Wa Isaya, wasijue kwamba ni Mungu, wasimjue kwamba ni Baba, wasimjue kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Ukienda sura ya 17, alikwenda mlimani na wanafunzi wake, akageuka sura, akaongea na Musa na Eliya, wakatokea mbele yake. Wanafunzi wake wakashangaa walipokuwa wanarudi nyumbani. Mstari wa 9 unasema walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya hata mwana wa Adamu atakapofufuka. Anawazuia kwa nini? Anatimiza unabii wa Isaya. Yeye atakayezaliwa ni Baba wa milele, ni Mungu, lakini hatajisema, lakini hatajitangaza. Watu hawatamtambua. Siri ambayo mpaka leo watu hawamtambui, hawamtambui mpaka leo. Ukienda